Suala hapa ni mtu ameibia serikali. Kwanza tuulize serikali ni nini, ndio tupate kujua serikali ni watu, au sio? Hasa hizi serikali zetu, wajua kuna serikali waweza kunena serikali si watu, serikali ina mafuta, haitukui ushuru kwa watu, tunasema serikali ni mafuta, au sio? Lakini serikali kama ya kwetu Kenya, serikali ni watu, kwa sababu hii serikali haitoishi lao sote tutakataa kulipa ushuru, haiwezi kumaintain jambo lolote. Kwa hiyo ajepeao serikali ametujepea sisi, ingawa sisi tutakuwa tukihadawa computer era, lakini ilikuwa sisi tutoke tumtukulie na sharia yule anayefanya jambo kama lile, sababu ametunyanyasa bwana, sisi twalipa, kisha wewe uje usiangate tu za babako za mamako hizo makosa ufanyavyo namna hii. Lakini sasa ni kuwawayua tena wewe. Kosa la kondoo, mbuzi ndio huliona nkosa, lakini kondoo wana amefanya sawa. Na hivyo hivyo mbuzi akifanya jambo, kondoo na wewe waliokosea kwa mbuzi, lakini wana wao sawa. Sababu wale wizi wote huona kujepa si makosa, kwa sababu wote kazi yao ni tofauti. Huyu hujepa kwa kipanga, huyu hujepa kwa kompyuta, lakini wote hufanya nini? Hujepa. Sasa amejepa, amepiga barnamij milioni 50 au milioni 500. Sikia wewe, scandal wenyewe ita scandal. Amefanya scandal ya milioni, manake zimeandikwa kwenye gazeti zile 00 mpaka hazendi tena mbele. Wallahi alazim ya akhi, hata kawasomewa albadiri moya moya bwana, aje pao Mungu amwafanye tongo, amfurishe shingo, amfanye ya akhi, watudhulumu haki yetu. Misikitini waapizwe, makanisani waapizwe, wanadhulumu haki za watu, wasiatwe. Wajua, lakini ile kwamba amedhulumu utapelekwa kwenye kuchunguzwa. We mtu milioni 50 atakuchunguzwa? Mtu achunguzwa ametoka shilingi 5 ndio izengewe, ameiweka wapi? Ameiweka hela milioni 50 uchunguzwa huyo? Si kwamba wewe katika hizo 50 ni kati na mimi yamekwisha. Lakini ulikuwa unataka misikiti yote iwaapize, makanisa iwaapize, kila sehemu za ibada iwaapize. Amedhulumu umma. Watu wachoma viazi miskini, watu wa ukesha, watu mivua mivuani, jua juani, wewe uende itukulie tu kiholela holela zako. Wallahi ni makosa namna hii. Sasa aseme huyu amehukumiwa, pengine mtu amehukumiwa afungwe miaka 5. Amefungwa miaka 5, hana neno, takaa miaka 5, lakini kitoka pesa kibao. Je, ile miaka 5 ya kukaa jela hutahirisha hizi pesa? Tulizungumza haramu kuna aina mbili. Kuna haramu huwezi kuzitwahirisha. Mali ya watu lazima uwaregeshee wenyewe. Adhabu yoyote, hata ukapigwa mikwaju aina gani, ile pesa zimefungamana na watu lazima. Ulikuwa ukifanya kazi mahala keshia, ukatukua senti milioni 50, milioni 100, nenda Maka. Licha Maka hii hapa, lao kuna Maka mbinguni, nenda katufu mpaka uwe kiguru, huzitwahirishi zile pesa. Hazitwahiriki pesa za watu. Tuelewe, fungwa miaka 50. Wengine ufungwa akasema mimi niko tayari kusacrifice, lakini watoto wangu wapate maisha mazuri. Wewe utakwenda kuingia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuombea Mungu aanze kuchoma kuanzia hapa hapa, iwe ni mfano kwa wengine. Sisi tunataka tuwapize, mwingine awe ni mfano. Wallahi serikali tumekuwa kila tuendapo, kila yao hujepa kuona kwamba hakuna hata mmoja amejepa akapigwa hata kofi, au jamii ikawakataa. Nyinyi mtapiga mayowe kwao, watakwenda wateze na yeye, kisha tena washerekea nini? Mwizi wenu kwetu sisi, mwizi katika kabila yenu kwetu ni mwizi, lakini kwenu si mwizi. Lingekuwa mwizi maadamu amejepea watu ni mwizi kwa kabila lote, kwa dini zote, hakuna angeiba. Madhehebu yote, Dini zote zisimame na serikali, twamshtakia huyu sababu ameiba mali ya umma. Ingekuwa ni mfano. Kisha awe ni wanted kwa kila jamii. Anayeiba mali ya jamii ni wanted kwa kila jamii. Wallahi hakuna angeiba. Lakini mtu ataiba kisha ale kubwa itaandikwa kwenye gazeti scandal. Na pengine ende kisha alishtaki na lile gazeti pia gazeti limlipe tena. La haula. Wewe nyinyi lipeni gazeti ingawa nitawaregeshea zile senti, ati kutufinika sisi mato. Sisi hatufiniki mato na tuna hakika kuna siku Mungu atakupa adhabu. Hakuna budi. Madamu umekula haki za watu hivi hivi kiujinga ujinga tu. Yaani sisi twende mbio, tuuze mitumba, tuuze vitu barabarani, mama zetu wauze viazi asubuhi hivi, wewe kisha uje ujichukulie. Mungu si athumani bwana. Iko siku Mungu atakupa kichapo cha kisawa sawa. Hupewi na mwanadamu, utapewa na yeye Mungu. Ngojeni tu nyinyi, si mbali hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutaona Mwenyezi Mungu hamfaulishi. La ansuranna dhalima walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu asema nitamnusuru wale wanaodhulumiwa hata baada ya muda fulani. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wakadhalika nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha. Kwa kuwa wao ni wenye kudhulumu, basi Mwenyezi Mungu atakuja kuwajalia wawe watawaliana wao kwa wao. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, hawezi mtu kuingia peponi na bado kuna mtu amedhulumiwa. Hata kama ule ulomdhulumu si Muislamu, wallahi huingii peponi mpaka umalize madhulama yake. Tukua yakini, Mungu ametukua ahadi, hatomtia mtu peponi na yeye bado ana dhulma kwa mwenzake amewahi kumdhulumu, mpaka amalize kila mtu sulubi sulu, hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai. Mtume atuambia mpaka kutukuliwe kiswasi, kondoo asokuwa na pembe atukue kiswasi kwa kondoo alokuwa na pembe. Hata kondoo mwenye pembe na asokuwa pembe pia wana kiswasi. Itakuwa mimi na wewe dhulumu, lakini ujue kiswasi kiko, kiwa si hapa ni hoko. Kwa hiyo msamaha utakao kuomba haufuti ikiwa mali yamefungamana na haki za watu.
Mpaka
Naam?
naomba kwa mnio mpaka naomba kwa mnio.
Naam? Msamaha mwenyewe akikusamehe, sasa ni jamii, mimi sikusamehe. Yaani mamangu amesumbuka, mimi nimesumbuka, sikusamehe baba. Ule pesa zetu hivi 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 tu. Kwa bahati mbaya sawa, dini kweli yatuomba tusameheane, lakini kuna mambo mengine tukisameheana kila siku ndo tumeambia na wengine fanya nini? Fanyeni. Hakuna kusamehewa. Alotukua mali yetu Mwenyezi Mungu na wewe tutakushtakia. Msimamie wewe. Sisi hatuna uwezo, lakini wewe unao uwezo.
Sasa shekhe, ile miaka nilofungwa mimi kama
Kazi ya bure. Wewe miaka 5 umefungwa, kazi ya bure.
Ana mtu yake.
Zile pesa hazi wewe ilikuwa fanya piga ua, wape pesa zao wasikufunge. Miaka 5 uliofungwa kazi ya bure, na pesa lazima uzirudishe kwa wenyewe. Hii ndio sharia. Hii ndio sharia. Kuna watu hujepea wazungu, kana zungu ili halina neno. Hakuna halina neno. Sharia haikuturuhusu kutukua kitu cha mtu hata kama si Muislamu. Haifai. Haki ya mtu ni haki ya mtu. Haya. Naam.